Niko sawa.
Mimi niko sawa.
Okay, bunge power. Power. Bunge ria. Yeah. Wananchi power. Power. Kwa majina naitwa Misa Robert Makoha wa Ngoho. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi la Nakuru County. Mimi niko hapa kutoa maoni yangu kuhusiana na mkataba ambao umetiwa sahihi na Rais William Samoei Ruto na Bwana Raila Amolo Odinga. Waswahili wanasema ya kwamba ukupigao ndio ukufanya nini? Ukufunzao, si ndio? Sasa sisi badala ya kulalamika kwamba Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto kukandamiza Wakenya, wacha tuumie, wacha tuumie 2027 tupate akili. Tuko pamoja? Ni shida ambayo sisi wenyewe tulijiletea kwa sababu tunapenda watu ambao wanatoka sehemu ambazo tunatoka. Wacha tuumie ndio ujue kwamba 2027 sio lazima upigie Mkikuyu wako, sio lazima upigie Mjaluo wako, sio lazima upigie Mluya wako, lakini upigie candidate ambaye ako na ajenda ya mwananchi wa chini katika akili yake. Sisi 2022 wakati tulikuwa tunasema huyu mzee apigiwe kura, huyu mzee amezeeka, hatakuwa na mambo mengi. Watu walikuwa wanasema William Samoei Ruto ni kijana, ukweli ama uongo? Sasa huyo Ruto, ona watu wanakufa hospitali, SHA imekataa. Sasa huyo Ruto mnapanda mahindi mkivuna, anasema ameshukisha unga. Sasa huyo Ruto funding model ya university ameharibu. Sasa huyo Ruto huku chini mpaka ukiwa na kuku wanakutoza ushuru, na wameleta aibu mingi kwa serikali. Unasikia ati kuna mtu anaitwa Farouk Kibet mara amepiga kofi deputy president. Hiyo upuzi wakati wa Moi tulikuwa tunasikia kweli? So mimi nasema ya kwamba hiyo muungano, wacha waungane. Kama watapenda wacha wafanye marekebisho, lakini ndugu zangu, kama hawatapenda wacha Raila Amolo Odinga akule raha, ndio wewe na mimi 2027 tujue ya kwamba uongozi sio kuwa na watu wengi wanakushangilia ukipewa shilingi 500. Na ndio mimi nihamasishe ndugu zetu ambao ni vijana. Kama mumeona kiongozi kijana kama mimi kwa mfano, nataka kiti fulani, hata ikiwezekana nyinyi ndio mnichangie pesa. Mwache kulazimisha watu wanawapea handout ya shilingi 100, 100, 500. Huyo mtu akiingia kwa ofisi anaanza kuiba hiyo pesa yenye inafaa kuleta maendeleo. Hiyo ndio inaleta shida kila kuchao katika taifa letu la Kenya. So nyinyi vijana tushikane mikono. Assignment ya kwanza ya Raila Amolo Odinga na William Ruto, waweke officials wa IEBC kwa ofisi. Sisi tunataka kuona functional IEBC. Kuna watu sasa kama huyo MP wa Malava anaitwa Injendi amezikwa siku ya jana but one. Inafaa shughuli ya maendeleo iendelee huko. Kama hakuna IEBC, nani anaenda kureplace huyo mzee ambaye amefariki dunia? Wanafanya ukora huku na kule, wakati by election tungekuwa tumehold almost everywhere. Kulikuwa na MCA wa Isiolo alikufa, au watu kwani hawataki representation ama namna gani? Alafu tunaambiwa tu mambo ya miungano. Muungano, mimi na kwa advice 2027 yule mtu ambaye unafaa upigie kura ni yule mtu ambaye atakuwa na manifesto ya mwananchi, na sio lazima wakuwe wale wazee. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi, mimi ni life member wa ODM party, lakini siwezi nikakubaliana nifurahi tu Raila Amolo Odinga kweli ameingia na wananchi wanaumia. Kama ameingia, wacha atumie hiyo fursa. Wanasema kaa nao ujue tabia zao. Raila, kaa na William Ruto na umwambie kwamba kitu ya kwanza SHA lazima tuirekebishe ikuwe vile NHIF ilikuwa. Hatutaki aibu, watu wanateseka, wanafariki katika mahospitali. Na tena tunaanza kusikia ati mwili imepotea, ati hakuna dawa. Sasa nyinyi mnaambiwa wagonjwa wetu wa ukimwi hapa Nakuru walikuwa exposed kwa madawa ya 2 billion Kenyan shillings. Sasa wewe uko na shida, uko na ugonjwa wa ukimwi, tena unakuja hospitali, gavana amefanya kazi ya utoto, Tena kuna madawa ime expire ndio mnapewa mnakunywa ipunguze makali. Huyo si mtu atakuwa mapema hata kabla hiyo ukimwi ikuue. So sisi tunataka kitu inaitwa accountability. Na ndio maana mimi naambia Bwana Kones, Deputy Governor wa kaunti ya Nakuru, kufungua garden ya Lions Garden sio maendeleo. Sisi tunataka tuone vile hawa mama watakuwa empowered na tax ambayo wanatoa kila siku. Ndio maana tumesema hii ni mwanzo wa safari. Hii mabunge la wananchi tunaenda kufungua kila mahali, na mimi Robert Makoha, rais wa bunge la mwananchi, mimi ndime nitakuwa naongoza hiyo shughuli. Lazima tuhamasishe mama zetu na vijana wetu wajue kwamba kupiga kura ni haki yao, vile vile kukula matunda ya taksi ambayo wanatozwa kila siku pia ni haki yao. Nani anaweza akanionyesha mradi mmoja ambao William Samoei Ruto amefanyia Wakenya? Uhuru aliletea sisi Huduma Center. Kibaki na Raila walijenga super highway hizo za Nairobi mnaona. Uhuru amejenga hii super highway iko hapa for the first time. William Samoei Ruto anaongeza madeni, afanyie watu kazi. William Ruto anaongeza taxation, afanyie watu kazi. Unasikia tu marafiki zake ati Murkomen ako na saa ya milioni 8. Ndugu zangu tuulizane, saa ya shilingi milioni 8, shilingi milioni 8 inaweza fanya kazi kubwa sana kwa soko kama hii. Unasikia ati Ruto ako na mshipi ya milioni 2. Sasa mshipi ya milioni 2, mimi hata nikijifunga kiraka saa hii, wewe utajua value ya kiraka kweli? Mbona huyo rais wenu anavaa mshipi ya shilingi milioni 2? Hawa ni watu, nyinyi mkiungana, nyinyi ndio mtakuwa agents kwa polling station zote, tutawapeleka nyumbani. Na vijana ambao wananyimwa ID kwa kukosa functional IEBC office, mimi nawaambia vijana wenzangu, wakati wa kura tutaingia hizo polling station, tutalazimisha tupige kura bila kitambulisho, kwa sababu saa hizi tunataka kitambulisho, wamekataa kuweka IEBC. Bunge power! Wananchi oye!